E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mivimbo Media, ni wasaa mwingine tena niko na brother kaka hapa. Natamani kumtambulisha lakini kwa kuwa mwenyewe yupo, naomba watazamaji mtege sikio ili mumsikilize. E bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Bwana fresh.
Fresh kabisa.
Unyama.
Unyama kabisa.
E bwana, watazamaji wanatamani kujua hapa leo nimekaa na star gani hapa leo kwa kifupi.
Mimi naenda kama Ivanny Mg, ni producer wa Big Nation Sound. Pia yani nipo sekta nyingi sana, ni producer, ni mwimbaji, ni dancer, ni choreographer. Kwa vitu vingi nafanya, ila kwa sasa hivi nimestand sana kwenye mambo ya production ya mambo ya music kama producer.
E bado tupo na producer hapa Ivanny Mg. Waliokuwa hawajamjua sasa wamemjua. E bana, mimi bana Ivan natamani kukuuliza maswali mawili matatu. Kwanza natamani kujua changamoto gani unazopitia hasa ukiwa studio.
Changamoto za studio ni nyingi. Unajua kuna wasanii tofauti tofauti, kuna msanii ambaye nyoka anavyokuja ni mtu wa mazoezi, na kuna yule ambaye msanii anakuwa ni mara yake ya kwanza. Wasanii wengi wanapenda wakishamsikia mtu fulani kafanya ngoma, anavyojisikia, anavyosifiwa na watu, naye anataka kuwa msanii. Wanahisi ni kitu cha usanii, mtu ukishaenda kurekodi tayari ushaanza kupata jina, wewe ni star, mtu anavyosikiza nyimbo yako. Yaani hawajui nyuma ya pazia kitu kinachoitwa usanii au sanaa ya mziki. Kuna mambo mengi sana kujikochi. Kama hivyo mazoezi, kuna watu lazima wawe nyuma yako, kuna trending ambazo zifanye, yani mtaani tu mtu yote akikuona, appearance yako mtu ajua kabisa huyu ni msanii. Ila kuna msanii anaweza akaja studio, kama uko na rafiki yako labda na best yako, mtu ajiuliza huyu ni msanii au kaja tu kuna mtu amuulizia, si unaelewa? Kwa sababu kila kitu mtu anaweza akawa msanii, yani inabidi walielewe kwa kitu.
E bana, katika nataka tuzungumzie swala la usiku wa Mondinho. Ni swala ambalo sasa hivi lina trend sana na miongoni mwa watu ambao wametajwa katika listi ya wasanii pamoja na maproducer na mamemba ambao watakuwepo katika usiku huo, wewe ni miongoni mwao. Sasa natamani kujua wewe binafsi umejipangaje katika hili jambo?
Mimi katika ili jambo hili nilishajipanga kuanzia nyimbo zake, kufanya nyimbo zake zote, na pia nimejipanga kufanya performance, maana upande wa pili mimi ni kama tunajiita mapacha wa Msami, ni dancers wa Msami. Kwa katika tukiwa studio mambo ya muziki nimeshaandaa vitu vyake na vya kwangu mimi mwenyewe. Kwa upande wa kule kwenye shughuli pia tutakuja kufanya performance kubwa, na pia wategemee surprise nyingi. Yaani mtu atakayekosa kwenye jambo la Mondinho kakosa vitu vingi sana. Kwanza haijawahi kutokea na haitakuja kutokea.
Eh bana, sawa. Na hapa tukija kwenye producer, ni producer ambaye unafanya vizuri na trend zinasikika katika mitaa, watu wanasikia na wanaelewa kazi. Na hapa soon juzi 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 tu hapa nimetoka kuachia albamu ya Tikashi ambayo imeenda na inasikilizika. Ukifika kwa kila kona ya mitaa, huwezi kupita mitaa miwili mitatu ukakosa kusikia ngoma. Baada ya ile albamu kupita mpaka sasa hivi, kuna mabadiliko ya kitu chochote kwako kuanzia kabla ya kufanya ile tukio na baada ya kufanya ile tukio?
Mabadiliko yapo. Mwanzo kabla sijafanya ile albamu ya Tekashi kulikuwa kuna kausumbufu fulani mambo ya studio, si unajua zile. Ila baada ile albamu kuachiwa, maana ilivyoachiwa ile nikawa na ubizi ya kufanya albamu nyingine ya Nado Don't Trust. Kwa katika maandalizi yale kupitia ile albamu ya Tekashi nikapata nyomi ya wasanii. Si unajua wengi sana walishangaa kwa nini iwe albamu zima kasoro nyimbo moja afanye mtu mmoja, haijawahi kutokea hiko kitu. Kwa nyomi ya wasanii ambao wanajua na hawajui wakawa wengi. Kwa unakosa muda wa kuandaa jambo jingine, kila mtu atakaje kurekodi tu. Sawa tunaitaka hela, hela kuna ile hela unaifanya ili huku na enjoy yani. Kwa mabadiliko yapo makubwa tu.
Na labda una wito gani kwa ajili ya maproducer wenzio ambao na wenyewe kuna ambao wanakufuata kutokana na kazi unazozifanya? Unajua unavyotoa kazi ukishakuwa mtu mkubwa, mtu wa namna fulani, wapo watu ambao wanatamani kufanya kile ambacho unakifanya. Hawa ambao tunaweza kuita kama role model sasa, ambao mtu anatamani mimi nataka nifanye kazi kama mtu fulani. Katika hawa wewe unawaambiaje?
Pia mimi niwape neno moja. Ujue kuna maproducer wanakuja wanataka wafanye mimi nifanye kama Dully Kibodi, mimi nifanye kama Goodmaster. Hapana. Fanya wewe kama wewe, kama mimi Ivanny Mg nafanya kama Ivanny Mg. Si unaelewa? Mpaka wanasikia hizi kazi, wameona utofauti wa mixi zangu mimi na maproducer wengine. Kwa pia wanavyokuja wasifanye kama Ivanny Mg, ila watembelee mifumo ya Ivanny Mg wa update iwe ya kwao. Si unaelewa? Hata mimi mwenyewe simfuati, naangalia za Goodmaster vitu alivyovifanya na update vinakuwa vya kwangu. Siku zote ukifanya kama mtu fulani utakuwa mkubwa kwa mifumo ya mtu fulani. Kuna wasanii wanaoenda kwa Dully Kibodi hawawezi kuja kwako. Lazima wataenda kwa Dully Kibodi ili waje kwako kuwa na mziki wako.
Yaani usitake eti mix zangu nizifanye kama mtu fulani, hapana. Yaani fanya mix zako ziwe kama za kwako, tengeneza sauti ya msanii iwe vizuri, beat ziwe vizuri hivyo. Yaani wasifanye kama mtu fulani, wafanye wao kama wao.
Sahihi. Na Mondinho ni mtu ambaye anaingia kwenye game ya mziki sasa hivi, tunaweza kusema ndo anaingia rasmi kwenye game ya mziki. Na wewe ni mtu ambaye ndo first producer ambaye umekwenda kumtengenezea kazi za kuingia nazo kwenye game ya mziki. Sasa wewe kama binafsi una ushauri gani kwa Mondinho katika hiki anachokifanya na vitakavyokuja baadaye?
Mimi ushauri wangu, ndio maana nilimshauri toka mwanzo, asistay kwenye saundi moja. Ujue ili uitwe msanii, fanya mchanganyiko wa mziki. Ukiwa mtu wa singeli sana mmoja tu, utakosa issue zingine za kuitwa kufanya jambo jingine tofauti na mambo ya singeli. Singeli sio kila mtu anaisikiliza. Ndio maana nikamshauri Mondinho, nikamwambia kwenye EP yako ya hii hapo unaoitoa, kwanza itakuwa surprise, pia changanya miziki. Mtu atakayetaka kusikiza singeli, utakavyopiga atasikiliza, utakapofanya afro pop za Niger atasikiliza, utakapofanya bongo flava atasikiliza, kama hip hop utafanya atasikiliza. Kwa hiyo kimix, kuna watu wengi watafuata EP yako YouTube na wataona akaunti yako, kila mtu atakuja kufuata kwa mziki wake. Ila ukiweka mziki mmoja kama bongo flava tu, kuna watu umewabagua. Kuna mwingine apenda singeli hajasikia singeli. Kuna mwingine apenda hip hop hajasikia hip hop. Yaani ndio nimshauri sana kitu hiko, na pia baada ya EP yake kuisha awe sana busy na mambo ya promotion. Wengi sana wakishaachia album zao, EP zao, wana relax kwa sababu wakishasikia kwenye pikipiki imepigwa, kwenye bar fulani imepigwa, washasahau wanafanya mziki ili waende mbele, sio wasikike mtaani. Mtaani tengeneza jina alafu potea, nenda mbele. Yani mtaani unakuja, yani ni sehemu tu ya kuja na kuondoka kwa mishe zao.
Na kwa kumalizia, labda ungependa kuwaambia nini mashabiki, wapenzi ambao wanatamani kuja katika hilo jambo, unapenda kuwaambia kitu gani?
Yaani cha kwanza kwenye hili jambo la Mondinho, yani siwafichi, katika albamu zote zilizopita, EP zilizopita, kwanza ili tukio litakuwa la tofauti. Hicho cha kwanza. Cha pili, kuna ladha walizozitegemea na wasanii waliotegemea wanakuja pia nao kivingine. Kwa hiyo surprise ziko nyingi, wasanii watakuwa wengi, na yani kwa surprise zingine hatuwezi kuwaambia. Sisi tunapendaga watu watakapofika eneo la tukio wazikute hizo surprise. Siwezi kuwaambia ni hapa.
Sahihi.
Yani watakavyokuja ndo watazikuta hizo surprise. Mimi mwenyewe binafsi hawajui na surprise gani kwenye hilo tukio. Je, watajua? Hawajui nitaimba, nitacheza, nitafanya nini. Nitakuja surprise tofauti ambazo wamenizoea.
Basi sawa, mimi nadhani tumemsikia wenyewe na sisi tutakuwa mashahidi katika hilo siku ya jambo. Amesema kuna surprise nyingi, hata mimi naamini kuna surprise nyingi kwa sababu Mondinho hajawahi kumwangusha mtu. Basi mpenzi mtazamaji wa Mivimo Media, usisahau kusubscribe, kufollow, kucomment, kushare ili kwa ajili ya taarifa mbalimbali updated. Chao.
Mivimbo Media, hii ni ya kwetu.